Signature de paix ilikuwa signée le 27 jana vendredi, na ile le 27 RDF M23 basoda ya Rwanda bamefanya pillage systématique Goma, bameanza kuiba pillage, manake aéroport yote banataka kuihamishia Rwanda. Bamekamata matériel militaire yenye ilibakia pale, magari na mapine na mabunduki na kila kitu, manake bako na somba kila kitu, hakuna kenye bameacha. Angalia mwaka ka video kadogo uone gisi vitu vilikuwa.
Vijana nao ndani yao. Wamotari wale ndani yao. Hii makontena ilikuwa sema sisi kwa mama chetu. Asia basi zikaka zinaenda.
Eh. Ona wamotare wa bo peke wanajiuishaka. Ona mwingine nayo. Ona mwingine na hivi ni soda. Hivi ni mwenzabo soda. Hivi ni mwenzabo soda.
Na wote ni mwenzao.
Hivi ni mwenzabo soda. Hivi ni vile makamio vya Sadeke.
Sasa ni ya mwisho. Ema, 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 ema. Hey, ndio iko na wasema mfuate mwache. Ona, muone kule tuma, muone kule. Muone kule barabara. Msikie sifle kule. Msikie sifle kule. Msikie sifle kule wako na waamua. Arbitre iko na waambia mwache fujo.
Ewa Sadeke ilikuwa na vitu vya mingi.
Sana.
Me inapasha kuwa kuko mamatiere zinapitaka mwai maboro.
Hao ndio wanaiona.
Mamatiere haziwezi kosa zinapitaka mwai makonteneri.
Basi hakuna manaiwa, hakuna.
Ona ule motare wa.
No.
Na iko na ule vyema anafikaka hapa.
Eh.
Eh.
Ya, yeye ndio kwenda hivi.
Mbona kwa muleo iko naangalia iko ndani. Wopeke ndio kwa na nani. Kama wakaiba bayeke bwana. Abatamalizaka. Unalinda buchi bwa mukazi.
Babebe habatamalizaka wa.
Unalinda buchi bwa mukazi. Bongo.
Antuka habatamalizaka.
Eh. Motari. Mwende pembeni. Ndio mwisho hapa. Kama hivi kitu kikiaka akosa mkiana mavyo. Ako.
Bilikuyaka navyo.
Yangu kwa vyo ya kubeba ile ya kuweza ile gari yote.
Basi vile njo vitu vilikuwa, manake ilikuwa pillage, unasikia pillage systématique, hakuna kitu kenye banaacha mu aéroport wala mu dépôt yoyote. Paske hapa sasa hivi tunaona tena Bukavu balingia kama mu dépôt ya sijue kama ilikuwa ya Bralima, pillage gari za mapombe biko naiba na pombe. Ndugu yangu Banyarwanda, sijua hata masikini yenye bamefanya pillage ya pombe Bukavu, banayaza magari mafuso zinapita kotea Cyangugu zinaenda Rwanda. Hii si ni haya nyaa watu banaacha kabisa. Unajua media ya Rwanda jana na leo habayasema kitu, bamekuwa sa banaishiwa. Hata Nangaa mwenyewe mpaka saa hii hakomprendre nini yenye iko naendelea. Angalia Twitter yake yenye anatwite leo na uone hali ya sura yake, paske après nini, après signature jana le 27 alikutana na bajournaliste. Angalia kisi bwana anaishiwa, bwana anaishiwa, ajue kama ni nini njo iko naendelea, iko mu confusion totale. Angalia pale anatwitea, anasema urgent M23 kama AFC ina poursuivre mission yake comme prévu ya libération ya Congo muzima. Donc bo banaendelesha, donc batagomboa Congo muzima na kumfukuza Tshisekedi. Nawaza munaona Twitter yake. Kisha anasema pale chini, anasema tous les moyens, manake batafanya kila aina yote ya njia yenyewe itawezekana juu bamfukuze Tshisekedi. Nasikia njo anasema sasa huku iko na lia, huku iko na twite, donc sijue kama kudistraire batu baisha shindwa, banaona kufatana na niveau yenye biko nayo batu masifa yenye balikia nayo, banaona kama hapa vitu vilishaharibika, sasa hawezi kubakia tu hivi, naomba atwite yake paske aba batu bangali naona kama bakongole bangali tu bichwa bunga sagisi zamani, aba comprendre kama bakongole esprit inaanza changer, njo anatwite donc anaandika vitu moya ya bujinga yenyewe haina maana. Unajua jana le 27 kuko musicien mwenye M23 inaua. M23 inaua musicien mwenye banaita DM Black. Ni information yenye iko natembea, tumeiona pia na kuma television. Tuko nauliza pia batu Goma, banasema bamemuua, ilipare maiti inapatikania, sijue kama ni kulake, lakini tunachunga information yenye itakuwa na precision. Donc batu bakuwe ange, batu bako naenda banapenda baache banawaua batu ovyo ovyo bila kujali. Sasa batu bakuwe makini sana hii masiku. Aba ba RDF biko naenda États-Unis d'Amérique ilisha ba oblige baanze kwenda, na munaona pillage yenye biko na piller, biko na beba kila kitu, donc abaache kitu, inabakia tu na makaleso. Si munaona zamani balikuwa navukaka banaleta mihindi birai banakia badilisha na vinguonguo hapa hapa Goma, vinguonguo vya kuoza. Unaona sasa ni watu benye bo kila kitu banabebaka vitu vyenu, pia mjue namna ya kuvichunga. Tu hawa benzetu abaache kitu, bako na ramasser kila kenye banaona. Kikaya Bin Karubi nawaza siku zinapita, mulikuwa namuona iko Etazini asema anaenda kuplaider accord ya Kongo na Amerika isikuwe. Sasa banashindwa sai. Kikaya Bin Karubi anaanza kusema kama iko nani President Kabila iko tayari kwenda kunégocier Tshisekedi. Donc il faut CENCO ifanye nguvu imusemee Kabila ende banégocier na Tshisekedi. Donc hawa watu siyue.
Anasema oh, Président Kabila iko tayari kwenda ku dialogue yenye Président Tshisekedi atanini ataorganiser. Lakini sasa kuko maproblème mbalimbali yenyewe iko, unaona bashatosha immunité yake na iko na maaccusation banamcondamner à mort pia bakina Nangaa bale bote. Donc il faut gouvernement ijue namuna ya ku résoudre ile problème juu bakongole bote bakutane baikale fasi moya juu tuone kama amani itapatikana. Hapo njo bataleta amani. Banaona banashindwa, banaanza kuongea ongea mabitu vyenyewe havina kichwa na migulu. Tulibambia mutakosa kwa kupitia. Hii mudomo kuongea ongea mabêtises ni hatari. Unajua kama tuko na rebelle mkubwa ndani ya Kongo, tena rebelle wa mubaya sana ni Kabila. Njo rebelle mkubwa na tena ni rebelle wa mubaya sana depuis 32 ans, tuseme hata depuis 32 ans. Huyu bwana iko natufanya vita, iko naua bakongomani musirisiri na mpaka sasa hana huruma ya bakongole, iko natafuta tu njia gani yenye itamfikisha tena Kinshasa. Ile yote hii manégociation ingekuwa minjo Président Tshisekedi, aba batu bange kanyaka tena kule, mwenye kanyaka tu kule ni kupitia mu prison mara moja na kumcondamner à mort mara moya, paske Kabila kenye iko natafuta aingie Kinshasa, dialogue ikuwe bakwesa banahurumiana, acréer lwengine lwenye lutamfikisha ku pouvoir, paske yeye ata kunjia ya kuua atafanya, paske ku discours yake alisemaka kama iko tayari kujisacrifier même comme sacrifice suprême, donc iko tayari hata ya kufa damu yake imwangike. Sasa mtu mwana kwambia iko tayari hata ya kufa, maana yake anaweza iko tayari pia kumuua hata Tshisekedi juu apite ku pouvoir. Batu inaomba bakwe na analyser maneno, musifikirie vile bitu wenyewe bwana alisemaka, alibisemaka bure, alibisemaka na anajua kenyewe iko ako. Hizi madia manani ma consultation zenye nafanya hapa hazina faida kusie bakongole, ziko na faida kwa Banyarwanda, ziko na faida kwake yeye peke pia, na wale benye biko na mutuma ba président ma nchi fulani fulani ya Afrika benyewe banamsoutenir, parce que yeko soutenir na maprésident ya mainchi ya banilotike sana. Sasa hivi benye iko nafanya hapa biko na faida kwake ye peke na wale bandugu yake ya Rwanda na zile mainchi zenye ziko na mutuma hazina faida si kwetu bakongole. Bakongole kama mutekala tena saba bumbafu tena mutekala tena saba bumbafu bajinga, huyu Kanambe akuye tena bakanyaki bina baona. Thérèse Kayikwamba, ministre wetu affaires étrangères, alisema mpaka sasa hivi hakuna kitu kenye kinamuhusu président, ancien président Kabila. Donc hana kia maana kenye atafanya ndani ya Congo. Njo message ya ministre affaires étrangères wetu. Hana kia maana, ni rebelle, ni muuaji, ni mtu mubaya kwetu, ni mtu mwenye hana huruma na bakongole. Angekuwa na huruma na bakongole, franga zenye konazo angeanza kwanza kusaidia banani ba déplacés benye biko hapa Goma. Angeanza kwa kwenda kule kwenye iko natafuta kwenda dialogue, dialogue, dialogue ya nini? Bakongole tunataka amani na hatutaki tena mambo ya mavita, hatutaki tena kusumbuliwa kabisa. Tunachunga hizi maaccords. Tumeona pia kameme action kidogo, tumeanza kuona RDF inaanza kusomba somba, imeanza kuiba Goma. Tuna espérer donc tuna matumaini kama amani inaenda kuya ndani ya nchi yetu, lakini hatupende vitu ya watu wengine wenye balitufanya mavita miaka yote inapita après kuua batu leo bende bakuye tena sema oh, kuna kwa dialogue tutafanya nabo. Dialogue gani? Eske bataweza kufufua batu wenye balikufa, bameua batu kimakusudi? Njo vile Bloomberg ya États-Unis, donc iko magazine yenyewe inapubliaka mambo ya économie na marichesse ya batu ya makampani. Inafanya publication inasema kama États-Unis inaapprouver Congo kutumika na États-Unis. Donc gouvernement ya Amerike inafanya projet ya 40 milliards, inafanya projet ya 40 milliards vile batainvestir 40 milliards kuma bitu sio habari ya minerais tu. Minerais batakuwa nanunua, lakini batainvestir 40 milliards ku domaine zote. Donc banasema pesa yote itakuwa 200 milliards, plus de 200 milliards, lakini kila mwaka batakuwa na pana donc batakuwa natumikisha 40 milliards kila mwaka. Hatuyayua ni miaka ngapi. Donc il faut kupiga Il faut kucalculer ile 200, donc mwe 40 fois combien njo itafanya ile 200. Nawaza pale utajua kama ni miaka ngapi njo batainvestir ile 200 milliards, njo pesa zenye banaanza nazo. Donc kama bataona honnêteté, bitu bitaenda kuwa mzuri, maisha itapima kuwa amélioré kidogo, lakini kenye sie bakongole tunataka sasa hivi kwanza ni amani, parce que Congo iko très riche. Sie ba villageois tunatumikaka yetu kumapori. Kama mutu amani iko, mutu ataingia mupori, saa atatoka atapata pesa. Kuko njia mingi ya kupata pesa hapa kwetu Kongo kama amani iko. Njo maana Banyarwanda baende kwabo tu, si hatubataki na tukubaitaka, baende kwabo. Donc ule wakati wa bujinga uliishaisha. Cette fois-ci ni wakati wase kupata amani na kufanya mambo yetu kama kawaida. Donc mamiliare ya madolare iko tayari préparé kuya kuinvestir ama kutumika ndani ya Kongo. Kitu kenye tunaomba sasa ni ba autorité ya Kongo bawe honnête, basicheze tena na hii opportunité yenye tumepata. Najua naamini kama bitu bikakuwa amo honnêteté, nani Etats-Unis haitaitika kwa kutupa miliare yake, mamiliare yake mu corruption. Nawaza balisha sikilizana, balisha elewana, balutter contre corruption ndani ya nchi, bile bimwizimwizi vyote. C'est pourquoi bameanza kubifungafunga. Nawaza hii masiku inapita, mmeona Tshisekedi amekuwa nafungafunga prison meyala. Shida sasa sie bakongole wakati bako naiba tunalalamika, oh bimwizi, oh bimwizi. Wakati tena wanaanza kubifunga inakuwa kila batu na kabila yabo, oh kwa nini kabila yetu, oh kwa nini wanafunga mtu wa kabila yetu? Lakini wakati hawa watu biko naiba, bako na détruire nchi, tunalalamika si bote. Baanze sasa kubafunga, babasanctionner, bapate macondamnation, zile pesa baseme bamezibeba njia gani na kwa nini. Tena tunaanza lalamika sema oh Tshisekedi, oh dictature, oh njo pale kwenye sie bakongole na si hatuko honnête hata kidogo, vraiment hatuko honnête, eh? Bitu vya mubaya bikuwe tunalalamika, bitu vya mzuri bianze kuya tena tunalalamika. Sasa tutakuwa batu ba aina gani wenye kila kitu tunasemaka tu ni mubaya, kila kenye kinajiprésenter ni mubaya, hata ni kia mzuri sie tunasema ni kia mubaya. Sasa vraiment tutakuwa peuple ya marque gani? Si ni ajabu. Inaomba sasa na sie tubadilishe mentalité yetu. Kama hata ni ndugu yako anafungiwa, we nyamaza kwa kimya, uone gisi bitu biko naendelea, paske bitu biko naenda nabadilika polepole. Nawaza mtu mwenyewe hakufanya kosa, najua kabisa bataweza kumfunga, mwisho wake batamwacha tu juu akufanya kosa. Lakini kama alifanya kosa, muacha afungiwe, hata ni wa kabila yako. Ni wa kabila yako anakupatiaka nini? Si Vital Kamerhe wanawapatisha watu ya Bukavu haya. Mwizi sekasenti sekama 57 milioni anaikalia. Wakati balimufungaka batu balilalamikaka sana, oh banamufunga, oh dictature, oh ni. Lakini leo tena banamufungula, bana baachia naye. Iko président wa Assemblée nationale, iko na tetea M23. Gisi huyu mtu anapatisha Sud Kivu haya, iko na tetea njo M23. Donc iko naonesha yeye kama yeye na yeye ni M23, iko naonesha kama yeye na yeye ni muuaji. Anaacha kusema kwenye batu biko nakufa, anaanza kutuletea information ya bongo, asema oh moba turuasa kama kombe batu banakufa. Bongo kule hakuna vita. Mpaka ba autorité bakule banacheka, wanasema huyu baba hii info aliitosha wapi? Donc bote banajisikia mubaya kwa kuwa nini? Tshisekedi anaenda kuvunja hii système ya bwizi bwenyewe bulikuwa naacha batu munini mu pauvreté kila wakati. Bote habiko na furaha bale bakabiliste bote, parce que ile système ya kuua batu njo yenyewe nawaza munakumbuka wakati alifungiwaka nini yenye ya maana yenye alisemaka, oh kila passage yangu nilikuwaka kwa assemblée nikamultiplier salaire ya badéputé kama par 3, donc badéputé bakaanza pata pesa ya mingi, njo mwisho. Donc njo œuvre yenyewe atakuwa naonesha nyie batu ya Bukavu kama alifanyaka wakati alikuwa président wa assemblée alifanyaka, amuone kama ni haya. Kumbe tunapasha kubadilisha mentalité sie bakongole pia, juu mentalité yetu sie bakongole pia haiko bien, tunapasha kuibadilisha. Amani ikuye, tuchanger pia mentalité yetu. Mwizi ni mwizi, afungiwe, na mtu mwenye iko hana problème ataachiwa, lakini mtu mubaya hata akwe wa kabila yako mwache afungiwe, ende kule, kama batamumaliza bamumalizie kule, juu hakuna vitu wenyewe banawapatiaka. Bapoliticiens ya Kongo watusaidiake kitu, hata kama anaweza kuwa ndugu yangu afungiwe, afungiwe tu, ni mwizi ni mwizi. Njo ile tunaespérer amani kuingia ndani ya nchi yetu na bitu kukuwa mzuri bientôt.